Leo katika mkoa wetu wa Arusha kumekuwa na mapinduzi ya ajabu sana katika ulimwengu wa roho. Baada ya mkuu wetu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda kupata wito wa Mungu wa kuitisha madhehebu yote ya Kikristo, ya Kiislamu, mila na desturi na viongozi wa serikali, tukaanza maombi kutoka Impala mpaka Mnara wa Saa na tukaja hapa katika uwanja wa Mashujaa kufanya maombi. Maombi haya ukweli ni kwamba yanaonyesha kuna wito wa kimungu, na kila wakati Mungu alipoweka wito ndani ya mtu wake kwa sababu ya maombi, watu wake walipotii, Mungu amefanya jambo. Tuna imani kwamba kwa kutii hii ambayo watu wa Arusha wametii na wametoka kwa pamoja na viongozi wa dini, viongozi wa serikali wakiongozwa na mkuu wa mkoa, kuna jambo Mungu atalifanya katika mkoa wetu wa Arusha, na itatoka Arusha itakwenda mikoa mingine. Kwa hiyo tunawahamasisha hata mikoa mingine kumtanguliza Mungu zaidi katika mambo yao, yataleta ufanisi katika mambo yao.
Mnafahamu, ukisoma katika andiko la mtumishi wa Mungu anasema, japokuwa utu wangu wa kale unazidi kuchakaa, lakini utu wangu wa ndani unafanywa upya kila siku. Inawezekana hapa amekuona mshamba umenyanyuka kwenye maombi, yaani wewe siku ya uhuru unaenda kuomba, unaomba nini? Wala kuona hata shati ulionalo halieleweki. Lakini waambieni, huo utu wangu wa nje mnaoona, acha uendelee kuchakaa, lakini utu wangu wa ndani unazidi kuimarika kila siku. Na hakuna mtu anayeshinda vita kama utu wake wa ndani hauna nguvu. Lakini malizia kwa kusema, fedha na mali, dhahabu, vyote ni mali ya Bwana. Hapa Arusha tuna madini ya rubi. Watu wanaenda kuchimba Mererani, kuna madini ya Tanzanite. Lakini kwa kuwa watumishi mnafahamu ya kwamba watu wengi badala ya kumwomba Mungu awape ufunuo wa kuyaona hayo madini, wanaenda kutoa kafara ili wapate madini, wapate utajiri. Tunataka leo wanaochimba madini hapa, walioko kwenye maombi siku ya leo ya uhuru, Mungu awaongoze akawape macho ya rohoni, wakaona utajiri ambao Bwana nao, ili waitangazie dunia ya kwamba wana maombi wanaweza kushinda na wakawa matajiri. Mwisho namaliza kwa kusema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa, hapa tulipo hapa, hapa katikati hapa, hapa kwenye mnara wa katikati ya Afrika, mahala hapa, mahala hapa, anasema Bwana atapafanya kuwa mahala pa amani. Maana Arusha, migomo, migogoro, mateso, ajali, vifo vya ghafla, kuharibikiwa, patafutika leo. Naye Mungu atapafanya kuwa mahala pa nini? Nakumbuka amesema ya kwamba utukufu wa mwisho ni mkuu kuliko utukufu wa